Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Mheshimiwa Katibu wa Chama, Mstahiki Meya wetu, Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya Mobhare Matinyi na wajumbe wa kamati yako ya ulinzi na usalama, katibu tawala wetu wa wilaya, wajumbe wote wa halmashauri kuu ya chama Temeke na watumishi wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepewa kazi moja tu ya kujitambulisha mimi binafsi, lakini na timu yangu ambayo nimeambatana nayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaitwa Elihuruma Mabelya. Kazi zetu zote za kila siku unaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kikao hiki cha kwako Mheshimiwa Mwenyekiti ni kikao muafaka ambacho sasa kinakwenda kujadili mambo kadhaa ambayo tutayapatia majibu, lakini ninaamini tunakwenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, katibu wetu wa wilaya, mstahiki meya wetu Mheshimiwa Abdalla Mtinika, tumeona mwenyekiti wa wazazi wilaya, mwenyekiti wa CCM Temeke, katibu wa CCM mkoa, katibu wa wazazi mkoa na wajumbe wote waliofika. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nipende kutoa pongezi kwa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kutusimamia sisi watekelezaji wa ilani. Kama nilivyosema, shughuli zetu, mipango yetu ndani na nje ya halmashauri, ndani ya vikao inalenga utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kamati ilipita kukagua miradi. Nilikuwa nikipata taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nitumie hadhara hii pia kukuomba radhi mwenyewe na kamati yako. Tulikuwa tumeitwa bungeni kwenye kamati ya hesabu za serikali za bunge kwenda kuiwakilisha wilaya yako, lakini jana pia bahati mbaya sana, niseme si bahati mbaya, ni majukumu. Nilikuwa na jukumu la mitihani. Katibu wa baraza la mitihani alituita wote mkurugenzi kwa ajili ya kwenda kujadiliana masuala ya mitihani. Lakini taarifa nilizozipata baada ya kamati kupita kukagua miradi ilipongeza kwa kiasi kikubwa, na sisi, kwa mimi, kwa niaba ya timu yangu ya wataalamu, tunazipokea pongezi hizo kwa mikono miwili, lakini ni chachu ya kufanya vizuri zaidi na kusimamia miradi na kusimamia fedha ya serikali ambayo kimsingi imeainishwa kwenye ilani kwamba sisi wataalamu tukaisimamie vizuri na chama kiende kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna dosari kadhaa ambazo ziliibuka wakati wa ziara hiyo. Ninafahamu hasa kituo cha Goroka. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na wajumbe wa kikao chako hiki, nikuhakikishie azimio lako limepokelewa na lilishaanza kutekelezwa toka siku mlivyoondoka. Kuna hatua kadhaa ambazo tayari tumeshazichukua, na Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie tarehe 15, tarehe 18 hiyo ambayo imeazimiwa, tunaamini tutakuwa tumekamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kuna mjumbe mmoja hapa amesema kuhusu hospitali ya Temeke. Nadhani kama kuna mwakilishi hapa atasema, lakini kwa nafasi yangu mimi naomba niliweke vizuri. Hospitali ya Temeke, Mheshimiwa Mwenyekiti, 2018 mpaka kufikia 2018 ilikuwa chini ya halmashauri, chini yetu sisi. Lakini serikali ikaona ni vyema sasa iichukue iwe ngazi ya rufaa, ngazi ya mkoa. Kwa hiyo usimamizi wake unatoka ngazi ya mkoa, na pale kuna kiongozi ambaye anawajibika moja kwa moja ngazi ya mkoa na wizara na si kwetu. Lakini kwa kilio hicho alichokitoa mjumbe, sisi serikali ni moja, utendaji wetu ni mmoja.
Tutafikisha na litakwenda kufanyiwa kazi, ni letu sote. Kuhusu kusuasua kwa huduma, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupe pole sana. Ulifika kupata huduma, dakika 50 zikapita, hujaulizwa hata wewe ni nani wala kupata taarifa zako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hatua mbalimbali ambazo tunazichukua sisi kama halmashauri. Moja, kuwawajibisha watumishi ambao wanazembea kwenye maeneo yao, lakini mbili, kutoa maonyo kwa watumishi, kwa sababu mashauri ya kinidhamu ya watumishi yana mlolongo mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kusimama na tutasimamia yote ambayo mmeyasema na maazimio yote tutakwenda kutekeleza. Kuhusiana na swala la ambulance, Mheshimiwa Mwenyekiti, nalo pia limetusikitisha kidogo, limenisikitisha kwamba fika mahala mpaka mgonjwa anapoteza maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri inayo mipango mizuri ya kuhakikisha eneo la afya, sekta ya afya tunaisimamia kwa karibu, kwa sababu uhai wa wananchi wa Temeke ndio uhai wa Temeke yenyewe. Kwa hiyo tunakwenda kusimamia vizuri, tumetenga bajeti, lakini Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kutuletea fedha nyingi katika sekta ya afya. Na hivyo tukuhakikishie wewe wakuu, lakini wajumbe wote waliofika kwamba tutasimamia vilivyo. Lakini mwisho wa siku ni kukifanya Chama cha Mapinduzi kifanye vizuri. Tunajua tunakwenda kwenye uchaguzi, wajibu wetu sisi ni kutekeleza na kusimamia ilani ya uchaguzi ili tuwapishie. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki na wajumbe wote ndani ya kikao hiki. Mwenyezi Mungu awabariki sana.